Panyarodi kwa kweli limekuwa ni tatizo la kitaifa, na tatizo hili imefikia wakati kwamba bado taifa tunatafuta mwarobaini wa kulitatua, lakini bado tatizo hili halijatatuliwa, kwa sababu ni awamu zote tatizo hili la panyarodi limekuwa likijitokeza mara kwa mara pasina kupatikana ufumbuzi wala kitu chochote. Kwa mfano, imefikia wakati wale watu wanaoitwa panyarodi wanapokamatwa hatupati mrejesho kutoka kwenye vyombo vinavyohusika kwamba baada ya kukamatwa wameeleza nini, wameonesha mwelekeo gani kwa taifa, ili maksudi kutoka hapo taifa liwe linapata vyanzo vya kutatua tatizo hili. Imefikia wakati kila inapotokea jambo hili wanakamatwa, na baada ya kukamatwa taifa au wananchi hatupati mrejesho kwamba baada ni nini wamehojiwa na baada ya kuhojiwa wakatoa mwelekeo gani ili taifa lianzie hapo. Isipokuwa tu kwa sasa mimi ningetoa ushauri kwa vyombo vinavyohusika, hususa viongozi wa wilaya ambao kwa mfano mkuu wa wilaya, mkurugenzi na viongozi wengine wote wa wilaya watoe mwelekeo kuanzia serikali za mitaa. Watakapo waitishe viongozi wa serikali za mitaa, hususa wenye viti na kamati zao za mitaa, ili makusudi wawakabidhi jambo hili kwa ajili ya kulitetea. Ifikie wakati viongozi wa wilaya watakapowaita wawape majukumu viongozi wa mtaa kwa ajili ya kwamba wao wasimamie mambo haya. Jambo hili kwa kawaida kwenye mitaa yetu ndimo serikali ndio panyarodi wanamoanzia. Na ni wazi kwamba watu tunaoishi mitaani panyarodi tunajua wapi wanaanzia na wazazi wao tunawajua. Ifikie wakati viongozi wa serikali za mitaa waende nyumba kwa nyumba kuzungumza na wazazi ambao wanaamini kabisa wazazi wao, watoto wao ni wahalifu, hususa hawa nani wanaitwa panyarodi. Kwa mfano, mwenyekiti wa serikali ya mtaa atakapoamua, atakapopewa maelekezo na mwenyekiti na mkuu wa wilaya ya kwamba kila mwenyekiti asimamie mtaa wake kuhakikisha kwamba panyarodi hawaonekani, na mwenyekiti huyu wa serikali ya mtaa atasimamia kwa sababu wazazi na wakazi wa mitaa hiyo wanawafahamu. Ifikie wakati waitwe kwa pamoja ndani ya serikali za mitaa, wazazi, wenye viti wa serikali ya mitaa waandike barua kwa wazazi wanaohusika na watoto wao. Baada ya hapo wawaite na kuwakanya ili mambo haya yasiendelee kutokea. Iwapo watafanya hivyo, ni wazi kwamba mambo haya yatakwisha, kwa sababu viongozi walioko juu hawawezi kuyajua haya, lakini mitaani viongozi wote wanajua mwenendo mzima wa uhalifu na wahalifu ni kina nani. Ikifikia hatua hiyo, basi naamini kwamba tatizo la panyarodi litakuwa limekwisha. Kwa mfano, ifikie wakati nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, wenye viti wasimamie bila kuogopa na bila kujali kwamba huyu ni mtoto wa nani, kwa sababu kinachotuathiri sisi ni namna ya watu wanavyolindana mitaani. Tukiacha kulindana na tukiacha kuoneana haya, basi tatizo hili litakwisha tu. Asanteni sana, huo ndio ushauri wangu.
Kwa nafasi yangu ya kuwa ni shekhe, naingia kwenye ushekhe kwa sababu panyarodi wanafanya uhalifu, wanafanya vitendo ambavyo kwa havikubaliki sheria, na mimi nina imani kwamba Watanzania tuna silka ya kimaadili, maadili ambayo yanakubalika, lakini haya yanayokuja haya ni mambo ya utandawazi. Vijana wetu nayabeba na wafanyia kazi, na kiukweli ni hatari. Kwa hiyo mimi ninachowaombeni, wawaomba viongozi wa serikali wawathamini viongozi wa dini, kwa sababu viongozi wa dini wana uwezo wa kunoa, wa kuwalea, wa kuwatengeneza watu ambao bado hawajatengenezeka. Dini zote wana system ambayo inakubalika. Wakristo wanalea vizuri vijana wao, Waislamu kadhalika wanalea vizuri vijana wao. Kwa hiyo msemaji wa kwanza aliposema kwamba serikali ikabidhi viongozi wa serikali ya mtaa, na serikali ya mtaa wanajua mashehe waliopo, wanajua maaskofu waliopo maeneo yale pale, wajua maaskofu, wajua mapadri, wajua mashehe walipo, na wanawakabidhi swala lile na imani la kuona vizuri. Lakini bahati mbaya ni kwamba serikali za mitaa hazina ushirikiano na viongozi wa dini, lakini mtueleka wa viongozi wa dini ndio wanaonoa, Ndio wanatengeneza maadili mitaani. Kwa hiyo mimi ni ngoma sana viongozi washajiishe kwa viongozi wa serikali ya mtaa, washirikishe viongozi wa kidini ili na wao wafanye kazi yao kwa mujibu wa sheria.
Nitarudi katika upande wa wananchi husika ambao vyombo vya usalama huwa vinatolea tamko kwamba watu waeke vizuri malezi kwa watoto wao. Ushauri wangu nitarudi kwa wazazi, walezi na Watanzania kwa ujumla. Baada ya kulipokea suala hili vyombo vya amani katika nyanja zote, lakini kikubwa uhalifu huu unatoka kwa wananchi huku chini ambao ndio wamiliki wa watoto. Ushauri wangu kwamba watakapokuja viongozi wakaeleza mwanao ana tabia hii, mwanao ana tabia hii, mimi ningependelea zaidi ikiwa kama ni mzazi au mlezi au mwananchi ukubaliane na matokeo au wewe utake ufafanuzi, kwa sababu mmong'onyoko wa amani unakuja kwanza. Wazazi mara nyingi sana wanakuwa wana shughuli nyingi sana, hawafanani watu katika kazi. Hakai na mtoto wake, anamlea mfanyakazi, kwa hiyo anakuwa hana control ya tabia ya mwanawe. Akipelekewa hiyo anakuwa mkali kidogo, mimi mwanangu hayuko hivi. Kwa wadhifa alionao mzazi, ima amekuwa yeye ni kiongozi, mtoto wake akiambiwa kwamba ana tabia hii inayofanana ya kuitwa panyarodi, huwa anakuwa hayuko mtayari, inaleta ugumu katika kuweza kuliweka sawa hili. Au huyu ni shekhe, mtoto wake anapelekewa taarifa ana tabia hizi ambazo zinafanana za panyarodi, anakuwa yeye hajawa mtayari kukubali kama mwanaye ana tabia ile. Au yeye ni padri, sasa mimi au yeye ni namna yoyote tu ambayo aliyokuwepo. Kwa hiyo mimi wasia wangu kwa wananchi, kwa wazazi na walezi, kwamba tukubaliane na maoni ambayo yatakayoletwa na viongozi hawa ambao watakaowekwa kwa ajili ya kuweza kuonyesha hawa ndio wenye kuendelea kuwa na tabia za panyarodi, ili iweze zile mamlaka husika kuanzia serikali za mtaa na sehemu husika ziweze kuweza kurekebisha hili. Tusiwe wagumu, tuwe wafatilizi na tukubali zile njia zilizotumika kuonekana kwamba mtoto huyu ana tabia mbaya kuitwa panyarodi. Panyarodi ni neno ambalo lilotumika la kuazima, kama Kiarabu anaita ni istilaha al-kalam, kuazimwa tu neno kwamba huyu ni mtoto mwenye tabia mbaya sana, ameshindikana katika malezi, akawa ana tabia ambazo zinavunja sheria ya nchi na vile vile kwa jamii kwa ujumla. Wito wangu na ushauri wangu nikiwa kama ni kiongozi katika Tanzania Peace Foundation, sisi wananchi tuwe pamoja, tuwe na umoja, tuwe na mshikamano na vyombo vya amani kuanzia serikali ya mtaa mpaka ngazi za juu kwa ajili ya kuliweka hili sawa. Kwa haya machache.
Katika suala hili ni kweli kabisa malezi ni muhimu, na kila mzazi huwa hapendi kwamba mtoto wake awe mhalifu. Kila mzazi anapenda kwamba mtoto wake awe mtoto mwema, lakini kinachoathiri ni jamii ya watoto wenyewe. Inatokea hatua kwamba mtoto badala ya kumsikiliza mzazi anamsikiliza mtu mwingine ambaye yuko nje ya wazazi. Na jambo hili ndiyo jambo pekee ambalo limefikia hatua linatuathiri. Niseme tu kwamba katika hili bado stili serikali zetu za mitaa zina jukumu kubwa sana kwa kushirikiana na wazazi, kwa sababu wazazi wanakaa kuzungumza na watoto wao. Siamini kwamba yuko mzazi ambaye anapenda mtoto wake awe mhalifu, lakini inafikia wakati mtoto akishaingia kwenye uhalifu, wazazi tunaficha madhambi ya watoto wetu, na hili ndiyo jambo kubwa ambalo linakuwa ni shida. Kadhalika hata majirani, inafikia wakati tunaficha madhambi ya watoto hao kwa sababu tu ya kuoneana aibu, kwamba fulani akijua kwamba nimesema jambo baya kwa mwanawe, basi tayari itakuwa ni shida. Mimi ninachopenda ni kwamba watu, kila mmoja anayejua madhaifu ya watoto aeleze ukweli, sio kwamba watu watengeneze fitina, waseme ukweli.
Yule ambaye anahusika kabisa ni athari kwangu na kwako, kwa sababu mimi kama mzazi itakuwa ni athari kwangu, hata wewe jirani itakuwa ni athari kwako, hatimaye inakuwa ni athari kwa taifa zima, kwa sababu kuzaliwa kwa mhalifu mmoja hatimaye huzalika kwa wahalifu wengine wengi zaidi. Kwa hiyo vyombo vinavyohusika ni wazi kwamba visimamie kuanzia serikali za mitaa, na nadhani kabisa upande wa usalama wa taifa, upande wa polisi, hii ni kazi imekuwa ni shida sana kwao, kwa sababu bado hawajatengeneza namna ya kuwakusanya viongozi wa serikali za mitaa wakashirikiana nao katika jambo hili. Lakini naamini wazi wakifanya hivyo, jambo hili tutafanikisha na mambo yatakuisha mashida hizi.